Alafu akapata mwanya wa kwenda kwenye extra time ambazo zimewanufaisha. Wameshinda kwa mikwaju ya penati, tunawapongeza, lakini sisi wananchi tulishinda kwa timu iliyoshika nafasi ya pili, ya tatu, tulifunga magoli 2-0. Kwa hiyo tunasema tumefurahi kwa sababu Wanatanga watafurahi, lakini Watanzania watafurahi. Ni mchezo ambao utakuwa mkubwa, ni mchezo ambao utavuta hisia za mashabiki wengi Tanzania na Afrika nzima ambao watakuwa wanaangalia dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi niko na furaha, nimeona watani zetu wamesajili usajili ambao utawasaidia kwenye mapambano ya nafasi ya pili kushuka chini. Timu yao sio mbaya sana, lakini hii timu ya Simba kiukweli ya msimu huu ndio timu mbovu kuliko msimu uliopita.
Wanasema kwamba wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa, nyota wa kimataifa ambao wamejiunga nao msimu huu, wameanza kukliki kwenye mfumo, na ndio maana wanasema kwamba wanaanza na ngao ya jamii. Umeona juzi Miquissone, umeona Moses Phiri, akina Onana, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Wewe una maoni gani juu ya haya?
Simba kama wakimpa nafasi Patrick Phiri, Moses sijui Moses Phiri, wakimpa nafasi alafu akipunguza mwili alionao anaweza akawa mchezaji mzuri. Miquissone bado ana changamoto kwa sababu hana fitness, lakini pia mwili wake umemwelemea, ule sio mwili wake, mwili umezidi. Kwa hiyo hawezi kupungua sasa hivi. Miquissone anaweza akaja kuonesha kiwango chake angalau asilimia 60 ya kiwango chake baada ya msimu huu kumalizika. Sio mchezaji ambaye anaweza akawapa kile kiwango alichokuwa nacho kipindi kile cha misimu miwili nyuma. Unaona leo movement zake alizonazo, anaweza akapiga chenga, lakini kuna vitu anafeli ambavyo alikuwa anavifanya. Hana spidi tena, amekuwa mzito. Lakini ukija kumwangalia Onana ni mchezaji ambaye ametoka ligi ndogo Afrika, ligi ya Rwanda, na anatamani kufanya vile vitu alivyokuwa anavifanya Rwanda, lakini anashindwa kwa sababu amekutana na watu ambao wana uwezo zaidi kuliko wale aliokuwa anacheza nao Rwanda. Anafanya movement za kupiga chenga, anatembea, lakini anajikuta kwa sababu anacheza na watu ambao wana uwezo mkubwa kuliko wale wa Rwanda. Kwa hiyo usajili waliofanya Simba sio usajili mbaya kwa malengo yao, lakini usajili wa Simba sio wa kuchukua vikombe vya Tanzania. Kwa nikiangalia Simba kwa namna walivyosajili na timu yao ilivyo, naona kabisa Simba anakwenda kukosa vikombe vyote msimu huu.
Wanasema kwamba malengo yao msimu huu ni kufika nusu fainali ya michuano ya CAF, lakini pia kurudisha ufalme wao ndani ya Tanzania.
Kwa timu hii, kwa timu hii iliyocheza hapa, amna Simba hata makundi anaweza asifike.
Kwa timu hii
Ya, kwa sababu timu yao imepoteana, viungo wa kawaida, mabeki ndo kabisa, eneo la ulinzi hawana beki. Chemalon leo yule anamuita Kamilioni yule amecheza ovyo chini ya kiwango, amecheza vibaya kweli kweli. Yaani ni Singida Big Stars ambao wameshindwa kuconvert zile nafasi kuwa magoli. Unaangalia nafasi ya mwisho kabisa ile ambayo yule Abuya ametoka hapa kampiga chenga Chemaloni, kapitiliza mpaka kwenye kibendera, akapasia mtu aloshuti lile shuti, kwa bahati mbaya alipaisha refa akaipanchi na ni kipa kapanchi, mwamuzi akamaliza mpira, lakini ilikuwa ni kona halali. Kwa hiyo unaweza ukaona beki ni ya kawaida kabisa, yaani ile bato ya Onyango na no Onyango huyu nani Inonga na Kamilioni ni vitu viwili tofauti. Match yani wako tofauti. Simba watapata shida sana kwenye eneo la ulinzi. Ya fainali ya Simba aibu Jumapili. Hii timu ikipigwa chini ya goli 3 basi Yanga, hii timu kwa Yanga itapigwa si chini ya goli 3-0 na hawawezi kufunga goli.
Tatu bila.
Kaka, nimeangalia mpira mwanzo mpaka mwisho, sijaona chance hata moja walotengeneza Simba kwamba lile litakuwa goli. Hakuna chance hata moja sijaona. Labda wengine mlikuwa mnaangaliaje mpira, ila mimi nimeangalia huku hawajatengeneza nafasi, kule hawajatengeneza nafasi. Simba wana kukaa na mpira dakika moja kugusa pasi, wanachotumia ni mipira marefu, mpira wa kizamani. Wakishika kipa anabutua, akishika beki anabutua. Sasa mipira ile ni ya kizamani. Singida wamewapa somo Simba. Walikuwa wakishika mpira wanapiga pasi pap, anachukua Maurice Chuku anaiweka kwa Chake, Chake anampa yule Abuya, Abuya anacheza kwa Ambundo, Ambundo anapeleka pale kwa Kagere, Kagere anatulia na mali anaweka pale. Lakini Simba hakuna pasi, sidhani kama kuna sehemu amepiga pasi 10 hata moja, sijaona hata mpira mmoja ambao Simba wamepiga pasi 10. Nitafutie kipande hiko, kama kuna mtu atakipata hicho kipande. Simba leo kapiga pasi 10 mfululizo kwenye mpira alioshika, mimi naweza kumpa 50,000. Nyie wenyewe mtanitafuta.
Pasi 10 kwenye tukio moja. Kwa hiyo ni timu ambayo ina madhaifu mengi kuanzia kwa benchi la ufundi mpaka wachezaji walionao. Singida wametengeneza chansi 5 ambazo wameshindwa kufunga. Wamefunga goli ambalo mwamuzi kalikataa, lakini Simba hakuna hata mpira ulioingia nyavuni mwamuzi akakataa. Hakuna shuti ambalo limeleta athari kwenye lango la Singida Big Stars. Kwa hiyo Simba wana timu ya kawaida, na Simba kuingia fainali wengi hawajafurahi kwa sababu walikuwa wanatamani watoke, kwa sababu wanakwenda kukutana na moto wa kafu, wanakwenda kukutana na timu ambayo inataka makombe yake. Msimu uliopita Yanga tulichukua ngao ya jamii kwa Simba ambayo ilikuwa imara. Msimu huu Yanga tunachukua ngao ya jamii kwa Simba ambayo dhaifu kuliko Simba zote. Eneo la ulinzi Simba haina lolote kabisa. Eneo la kiungo wakati at least bwana mdogo huyu mzee mmoja huyu nani? Kuna mzee anavaa jezi namba 6 nimemwona. Mtu mzima, yes. Fabrice Ngoma. Ngoma alivyoingia kidogo akajaribu kuchukua mchezo. Na Singida wakawaheshimu Simba, umeona wanakwenda kwa mbinu, wakawaheshimu, wakarudi nyuma, wakawa wanapola mipira kutokea nyuma, ndo wanaanzisha mashambulizi. Ngoma amekuja kuleta uhai kidogo, naye anacheza kwa kujilinda kwa sababu ya umri wake na injury alizonazo. Sisi Ngoma tunamjua wapi panamuuma. Simba wamekwenda Uturuki, wamekuja na mpira ambao hata Dodoma Jiji hachezi kwa kawaida. Hawa Singida Big Stars walikwenda Arusha, wameweka kambi wiki mbili, wamekuja kucheza mpira mkubwa kabisa, utafikiri walikuwa Ulaya. Sasa Simba walikwenda kufanya nini Uturuki? Big Town. Ukitia vurugu Simba tofundisha Azam katuletea vurugu zilizotoka nazo Tunisia, tukamletea mpira tumemfunga. Kwa hiyo Azamu ile ngumu tumepiga goli 2. Simba
Ngedere hataki chai.
Singida unapiga
Na wewe una nanio?
Bwana Mzaramo,
Nimempiga huyu. Kama unakaa unatakiwa ukae.
huyu
Ujue yuko na akili mali. Iki kichwa mpaka kuweka hizi rangi ni sio kwamba nani, hichi kichwa ni kibovu.
mbona unaona na eleni?
Hichi kichwa sasa, hichi kichwa ndo kilichosema Simba mwenzetu anacheza mpira wa kiume, wakamkimbia huyu. Aliosema Simba wanacheza mpira wa kiume wao wa kike, Akilimali wakamkimbia.
bwana,
Akilimali huyo huyo alisema zile goli mbili hatukuzitaka, tulomfunga Kibu mkandaji aliwakanda. Jina la mkandaji la Kibu ndo walimpao wao Alikamwe. Walisema watatukanda, alafu tukawakanda. Yule Akilimali ndio aliosema kwamba hizo mechi hatuzitaki na klipu zipo, hii mechi hatukuitaka, ndo maana Simba kashinda. Ndo pale ikazaliwa ile ngedere, sio kwamba hataki chai, pakuipata ndo mtihani. Birika atapata wapi? Sufuria atapata wapi? Mkaa wapi? Kibiriti, sukari, anaenda kula mihindi mibichi. Ndo tuliipata pale kwa huyo Akilimali. Kwa hiyo ukimzungukia Akilimali ile ya wenye waliokuwa na akili wawili, yule ni mmoja, kichwa hakipo vizuri.
Bwana Mzaramo, bwana Mzaramo, mechi ya leo tayari mmeshamfuata mtani huko kwenye fainali.
Ile kichwa la Yanga, mna lolote. Tuendelee, tuongee soka.
Una